Napenda kumuita baba yangu, kipenzi changu, msili wangu, Mzee Makatu. Karibu.
Baba huyo, karibu sana studio, walete.
Baba, baba.
Baba.
Baba huyo.
Baosokundi bankulu mbopesa biso kisampulu.
Wanangu washisha moto moto moto.
Basantu pe na banjelu botombola kombo ya nkolo.
Karibu sana baba studio, gusa.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia kufika hapa, sio kwa ujanja wetu, ni kwa uwezo wake yeye. Pili nimshukuru Madam Simba, kwa kweli Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, umri mrefu na haja njema za moyo wako. Amen. Endelea na moyo huo, na kila mpambanaji ana upambanaji wake na anajua afanye anzie wapi aishie wapi. Usisikilize maneno ya watu, watu watakwambia maneno mengi. Kila mmoja sasa hivi wanaita machawa. Kila mmoja anakuja kwa staili yake. Hata mimi inawezekana nikawa chawa. Ni baba yako wa heshima, unaniheshimu na tunaheshimiana, lakini inawezekana baadaye nikawa chawa. Kwa hiyo kuwa makini na unayoambiwa. Yachambue alafu yafanyie kazi.
Sema baba, sema.
Ukiumbishwa hata kile tulichokifanya Kigamboni kitakuwa kiendelei. Simamia msimamo wako huo huo kwamba mimi nakwenda hivi basi nenda hivyo. Hiki ulichokifanya kwa kweli, kama mzee mwenzangu alivyosema, kakangu mzee Chilo, mimi sikutarajia kukuta kitu kama hiki, lakini itakuwa kumbukumbu kwenye maktaba yangu kwamba mwanangu fulani alimfanyia kitu fulani cha faraja ya moyo wangu na kitadumu daima katika moyo wangu mpaka naingia kaburini. Asante.
Sawa, asante Madam Simba. Kwa sababu mambo ni mengi na muda ni mchache, baba naye ana jambo lake, naomba tumalizane naye hapo hapo, mpe mic. Tunamjua mghani mzuri kabisa huyu. Baba ghani kabisa hapo hapo.
Wewe mganga wa kienyeji.
Ndio, ganga ganga baba ganga.
Hili shairi nimeandika muda huu wakati niko hapo. Kwa hiyo mtanisamee kama nitakuwa nimekosea. Bismillah, naanza malenga na waimbia. Leo siku ya furaha, naomba tujumuike. Tule tunywe tufurahi, ni siku ya kufurahi. Leo siku ya furaha, mfanano kuzaliwa. Sarakasi tumeona senta toka Kigamboni. Ujuzi wameonyesha ni mahiri kwa hakika. Wamefundishwa kwa dhati, wao wakazingatia. Leo ni siku adhimu, mfanano kuzaliwa. Wamejaliwa vipaji, vipaji vya sarakasi. Hazina kubwa ya kesho ili tulizingatie. Wazidi kuvionyesha vipaji walojaliwa. Leo ni siku adhimu, mfanano kuzaliwa. Madamu umejaliwa moyo uliotukuka, huruma imekujaa, mapenzi yako ya dhati.
Mola akupe baraka, afya njema na riziki. Leo ni siku adhimu, mfanano kuzaliwa. Mwaka uliozaliwa mama alihangaika, ne pia kakuvalisha, maziwa kukunyonyesha. Majirani walifika, zawadi kukupatia. Leo ni siku adhimu, mfanano kuzaliwa. Kakulea umeleleka, tabia kuzingatia. Upendo umetawala wako upendo umetawala moyo wako wa hekima. Hakika twajivunia, Mungu akupe maisha. Leo ni siku adhimu, mfanano kuzaliwa. Asanteni.
Bado makofi na vigelegele hayatoshi. Shairi tunalo hatuna? Asante baba, basi nakuruhusu Stibe taratibu, mruhusu baba namna hiyo. Nawe unarudi kwa vibe namna hiyo, unastua kidogo hapo. Tukumbushie enzi. Kumbushie enzi. Kumbushia. Kumbushia. Aibo. Chakula mnajiandaa eh? Hamisi, tunakuomba meza ya Izimani. Hamisi.